Gynecologist anatibu wanawake, sivyo? Je, ule anatibu wanaume anaitwaje?
Mwalimu wanaume anaitwa Willy Grison Murundo MCA. Ako hapa, ako na chemist.
Got him! Got him!
Ako na chemist. Sina.
Haya, sawa.
Najua.
Nani atusaidie? Haya, njoo. Hapa tusikie, eh?
Kwa majina naitwa Steven.
Ehe.
Daktari wa wanaume ni andrologist.
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Oza. Nimekaa mkuu tichi. Nimekaa mkuu show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixing. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si. Nimekaa mkuu tichi. Nimekaa mkuu show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixi. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si. Mortician with the money.
Welcome to the Mortician Street Quiz. And today tuko maeneo ya Kangemi. Tunataka kuona kama wanajua ama wajui. Tunauliza watu swali, wakipata anapata pesa yake. Ama vipi? This is Mortician with the money. Vipi mama?
Poa.
Wewe wanakuita nani?
Arege Beatrice, mwana bodaboda Kangemi Market.
Aha, mwana bodaboda.
Mamake.
Beatrice.
Mamake.
Mamake.
Eh.
Bodaboda. Haya, sawa. Jueni mama, nataka kukuuliza swali.
Uliza.
Na ukipata unapata pesa, sivyo?
Ndio.
Swali langu ni moja. Daktari ambaye anatibu wanawake sehemu zao anaitwa nani?
Sehemu za siri ama?
Za uzazi anaitangwa nani?
Daktari.
Daktari, huyo daktari anaitwa nani?
Kwa jina ya Kiswahili.
Kwa jina hata ya Kizungu. Tumesema kwanza tungoje mama bodaboda aseme. Mama bodaboda, nakuuliza swali langu la pili. Daktari ambaye anatibu wanawake sehemu zao za uzazi anaitwa nani?
Mkunga.
Mkunga. Mkunga. So mkunga si jibu sahihi. Je, utatafuta mtu akusaidia hapa?
Ndio huyo, njoo unisaidie.
Ah, mama mwenzake njoo msaidie. Madam njoo. Si njoo. Aha. Nikuulize hiyo swali tena. Daktari ambaye anatibu wanawake sehemu zao za uzazi anaitwa nani? Songa hivi.
Gaina.
Gaina.
Yes.
Haya, shika. Najibu swali. Haya. Kama nani mwingine tuko naye hapa? Unaweza ongea? Simama hapa nikuonyeshe kwanza. Kama gynecologist ndio daktari wa wanawake, sivyo? Je, daktari wa wanaume anaitwaje?
Usaidiwe.
Usaidiwe? Na nani huyu umechagua huyu? Haya, huyu umeamua kuja usaidie. Ehe. Vipi brother?
Ah, fiti sana.
Wewe wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Abdi Msoka Kangemi Ghetto Area 1.
Area 1.
Yeah, man.
Ghetto.
Yeah, man.
Yeah, man. Sasa nimeuliza mwenzako hapa swali.
Yes.
Swali la kwanza lilikuwa daktari ambaye anatibu wanawake anaitwa Anaitwa nani?
Sehemu za huko chini. Sehemu za huko chini. Anaitwa Mary.
Motherfucker. Fatherfucker.
Hapana, umesema mwanaume. Ulisema mwanaume, mimi ningeongea mwanaume najua mwenye daktari mwenzangu.
Okay, goja, goja, goja.
Ah, hapo ndio.
Nauliza haya, sawa, fanya hivi.
Tulitoka kwa mama.
Tulitoka kwa mama. Lakini sawa.
Ah, naweza ongea mmoja.
Sasa wacha nikuulize hii swali.
Nakujibu.
Gynecologist anatibu wanawake, sivyo? Je, ule anatibu wanaume anaitwaje?
Mwalimu wa wanaume anaitwa Willy Christian Murundo MCA. Ako hapa, ako na chemist.
Allah. Allah. Allah.
Ako na chemist. Sina Najua.
Haya, sawa. Nani akusaidie? Haya, njoo. Hapa tusikie, eh?
Kwa majina anaitwa Steven.
Ehe.
Daktari wa wanaume ni andrologist. Gyna ni wa wanawake, andrologist ni wanaume.
Unapata sasa. Haya, mama kuja. Kuja mama. Haya, wewe tuangalie pale hivi. Nani next? Tuangalie nani next? Njoo. Lazima kundi. Ngoja.
Kubarikiwa sana, ndio.
Haya, iko hivi. Haina shida. Relax.
Swali lingine tusikie.
Safi. Kiasi, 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 kiasi. Haya, tutafanya hivi. Nitamuuliza swali. Kama unajua swali usipayuke tafadhali. Unainua tu mkono, yeye ndio anafight. Sivyo? Hapo iko sawa? Haya. Wewe unaitwa nani kwanza bakaka?
Naitwa Baba Moses.
Baba Moses. Sasa Baba Moses, nataka kukupa pesa. Takuuliza swali, ukipata unapata Courtesy of Mortician with the Money, sivyo?
pesa. Ndio.
Ah, Mortician. Wa mortician nani kwanza? Ati? Haya, sawa, iko hivi. Baba?
Baba Moses.
Baba Moses, wacha niulize hii swali Baba Moses. Baba Moses, wewe mwili wako una mifupa mingapi?
Najua kweli.
Ni Baba Moses tafadhali. Baba Moses, wewe mwili wako hivi una mifupa mingapi?
Fikiria sana labda kama nane hivi.
Baba,
Unajua vitu vya hesabu mbovu, mbovu huwezi weza kuhesabu.
Unashika kabisa. Baba Moses, swali langu ni hili. Mwili huyu wako una mifupa mingapi?
Unauliza swali, unainua mkono juu.
Baba Moses tafadhali.
60.
60.
Unasaidiwa.
Haya, hujapata. Utatafuta mtu
Anisaidie.
Akusaidie. Nani unataka akusaidie? Ah, huyu alishapita kwanza.
Ametoka hapa.
We.
Uje usaidie wewe mwenyewe.
Ni nani? Haya, njoo karibu.
Huyu. Ingia hapa.
Wewe utamsaidia ama madam? Njoo karibu.
Uje hapana huko nje.
Ndio hiyo, kuja kwa mama. Songa hivi tafadhali, kamera iweze kuona. Madam, unaitwa nani?
Mimi naitwa Njoki.
Wewe unaitwa Njoki. Sasa Njoki, swali langu ni moja. Wewe hii mwili wako hivi una mifupa mingapi?
320.
320. Njoki. Tulia, haya.
26.
Ah, simama, eh?
Ni 26.
Wewe uko na mifupa 26.
Got him! Got him!
Wa mama. Haya, wacha tupe huyu mama anatujui sana. Haya. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Ashley.
Ashley. So Ashley, nataka kuuliza swali. Hii mwili wako hivi una mifupa mingapi?
206.
Ndio, ndio.
Ni 206. Wewe naona wanakuja nyuma yako. Iko sawa hapo? Tuendelee ama tusiendelee? 206. Mwili wa binadamu inakuwa na mwili 2, mifupa 206.
Niziname, nitoe hizi zote.
Unataka kuziname zote? We sasa.
Twende moja moja.
Mwili ni 2, mifupa 206.
Bye.
Eh? Haya. Tafadhali, tafadhali. Uko sawa, tuendelee?
Tumor.
No, basi nipe change.
Chwani.
Machwani chwani. Ziko wapi? Leta.
Hata huwezi uliza maswali zingine kama hospitali.
Juu the reason why tunauliza.